Tuzo zimekuwa biashara nowadays. Hiyo ni mitazamo na kauli hasi kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia muziki. Ushansoma. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, mchakato wa tuzo za Afrima kwa mwaka 2020 ulikuwa bado unaendelea kwa kasi kubwa sana ya 4G na wasanii tofauti tofauti katika categories tofauti tofauti. Upigaji kura uliendelea kwa kasi ya 4G na kuhakikisha kwamba mashabiki wanapiga kura za kutosha na wasanii pendwa katika categories pendwa wanajinyakulia tuzo tofauti tofauti. Na Tanzania tuliingiza wasanii tofauti tofauti katika categories tofauti tofauti, by the way, kwenye tuzo hizo za Afrima, na upigaji kura ulikuwa ni mkubwa sana, na jana kila kitu kimekuwa sawa, umeona, na washindi wametangazwa na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava na wapenzi wa wasanii ambao waliwapigia kura wamefurahi sana baada ya kuona wasanii ambao wamewapigia kura wameshinda tuzo hizo. Kwanza tunaanzia hapa kwa Diamond Platnumz. Bana, imekuwa ni habari njema sana kwa Diamond Platnumz kujinyakulia ushindi. Umeona, imekuwa ni kitu kikubwa sana. So far msanii Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, Best Male East Africa, kwenye tuzo hizo za Afrima. Lakini haikuwa hapo tu. Habari njema nyingine tena kutoka kwa msanii Nandy ni kwamba The African Princess ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike kwa Afrika Mashariki so far kwenye tuzo hizo za Afrima. Ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Zuchu ni miezi michache tu toka atambulishwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini harakati na spidi yake 4G inazidi kuwafurahisha wengi sana ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava, lakini mashabiki wa muziki wake. So far msanii kutoka record label WCB Wasafi Zuchu ameshinda tuzo ya mwanamuziki bora chipukizi barani Afrika katika tuzo za Afrima. Ni kitu kikubwa sana. Kuna ambao waliona kwa jicho la tatu kabisa kitu ambacho kiko ndani yake na wakaamua kumchukua na kukifanyia kazi. So far leo matunda yanaonekana na shout out nyingi sana kwa team nzima WCB Wasafi, especially boss wake Diamond Platnumz kwa kumpigania. Na limekuwa ni tunda zuri sana kwa yeye pamoja na wote ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava. Na Zuchu baada ya kutangazwa mshindi katika tuzo hizo za Afrima alidrop kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti video clip aliyokuwa akijinadi kuomba kura na vitu vingine kama hivi hapo, ambapo akaambatanishia na caption inayosomeka: miezi 7 nyuma kabla ya kutoka nilikuwa najiongelesha kwenye vioo na speech za ushindi wa tuzo, na kuweka emoji fulani hivi kama siamini. Imagine, leo sio tena ndoto, from fake mirror speeches to a real award speech. Alhamdulillah, asanteni sana East Africa, mapokezi yenu ndo yameleta hii tuzo, nawapenda sana. Na kwenye comments kuna comments nyingi sana, zaidi ya comments 500 ushansoma. Kuna comment ya mtangazaji huyu kutoka Wasafi FM katika kipindi cha The Switch, Lilome alipita na comment kwa kuandika God's time is the always the best, the time, keep up the good work. Then Zuchu akaja aka reply kwa kuandika true. Lakini pia mwanamitindo Flaviana Matata alipita na kucomment kwa kuandika congratulations little one, keep on keep on. Shansoma. So far ni comments kutoka kwa watu mbalimbali. By the way, kuna comments nyingi sana za watu mbalimbali wanampongeza Zuchu kwa ushindi wa tuzo hiyo. Kuwa msanii bora chipukizi kwa Afrika sio kitu kidogo. Unajua kuna wengi sana na wanafanya vizuri kwa hapa Afrika, ukizingatia kuna mataifa ambao wanatoa wanamuziki wazuri na wanafanya vizuri duniani kama Nigeria, Ghana na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini pia Nandy baada ya kushinda tuzo alidrop kwenye ukurasa wake wa Instagram na kunena jambo. Shansoma aliposti cover ya Best Female East Africa, ushansoma na kuambatanishia na caption inayosomeka speechless. Hii ni yetu mashabiki zangu, bila nyie mimi sio kitu. Never let you down guys. Wewe kijana unaniangalia kama mfano wa maisha yangu, nakupa neno moja tu la maisha: focus, focus, focus. Kila kitu kitaenda sawa. My team, Nandy, my management, thank you kwa support kubwa. Sisi slogan ni moja kila siku, ni kama ndo tunaanza upya na Mungu atusaidie, na kuweka emoji ya kopa. Lakini pia akaendelea kwa kuandika pale chini best female East African, ndio category ambayo Nandy ameshinda tuzo, na ku hashtag sisi na kutagi sisi Afrima. Na kwenye comments kuna comments nyingi sana, zaidi ya comments 1000, na kila mmoja amekuja ku comment la kwake. Kuna mwanamuziki huyu Haitham Kim alipita na comment kwa kuandika hongera baby, lakini pia Flaviana Matata ali comment kwa kuandika congratulations my dear. Shansoma. Lakini pia mkali wenu Nandy, you are real talented, ila leo Bilinenga atapewa kwa furaha zote, natamani niwe Billnass usiku wa leo. Basi tu shansoma ni comment ya mkali wenu huyu mchekeshaji kutoka Bongo Tanzania. Lakini pia kuna comments tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti wakimpongeza Nandy kwa ushindi wa tuzo hiyo ya mwanamuziki bora katika upande wa Afrika Mashariki. Ushansoma iko hivyo. Lakini pia kuna wasanii tofauti tofauti ambao kibongobongo wanafanya vizuri, hawakubahatika kuingia kwenye categories zozote za ushindani wa tuzo kama Harmonize, umeona, na wengine wengi. So far tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika hao ambao wameingia basi wameleta matunda kidogo, ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ushansoma. Lakini pia Diamond Platnumz hajaposti chochote, umeona, baada ya ushindi wa tuzo hiyo ya Afrima. By the way, kwa Diamond imekuwa ni kawaida kwa sababu pia ukifika nyumbani kwake pale ana kabati limejaa tuzo tofauti tofauti kubwa sana ambazo alizipigania sana na zimekuwa ni historia kwa taifa letu la Tanzania, lakini katika upande wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Diamond hakuonekana kuposti sana kuomba kura kwa mashabiki kwa tuzo hizi, ushansoma. Yani sasa hivi Diamond amekuwa hayuko mstari wa mbele sana kupromoti tuzo, ushansoma. Na hii imekuwa ni nzuri sana kwa sababu kama una deserve kupata tuzo basi mashabiki wataona kile ambacho ulichonacho na hakika hawatakuacha nyuma, lazima utapata kile ambacho unachostahili. So far una kipi ni dropishie, then nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MSC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Till next time, boo.